Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Ni siku mpya jamani, na ni asubuhi tulivu, siku ya moja za tarehe za mwaka huu huu wa 2017. Nikiwa niko tena nyuma ya maiki kuendelea kusababisha katika simulizi yetu nzuri kabisa iendayo kwa jina la Niende Wapi Dunia Imenichukia. Hii sasa ni sehemu ya 48. Lakini nakumbuka ni kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment, basi simulizi hii imeweza kufikia wewe. Lakini pia mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo, jamaa mmoja ambaye anafanya kazi zake makini sana. Uwezo wake na mimi nimezidi kuona kupitia simulizi hii na nyingine nyingi ambazo zitaletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment kutoka kwa mwandishi huyu Zuberi R. Mavugo. Director Owen ndo ambaye niko nyuma ya maki kwa wakati huu nikifanya kazi ambayo kila mmoja anaifahamu. Tulipoishia sehemu ya 47, tuliishia wakati mama yake na Masumbuko amepandisha pressure na hata kupoteza fahamu na akawa amekimbizwa hospitali kwa ajili ya kwenda kupatiwa huduma. Na ndipo tukamwona kijana Masumbuko akiwa anajuta sana kwa sababu kuna wakati mara kadhaa mama yake alikuwa akimwambia kwamba utakuja kuniua wewe mtoto na pressure. Lakini ndo siku hiyo sasa alikuwa anadhani masiara, lakini mwisho wa siku ndo imekuwa hivyo. Mama yake kazimia na amekimbizwa hospitali. Sasa sehemu ya 48 inaendelea hivi. Hata hivyo bado, yani pamoja na kujuta, lakini hata hivyo bado fikra zake hazikuwa chachu ya mabadiliko ya afya ya mama yake. Daktari aliwaomba wawe wavumilivu na kusubiri matibabu yaendelee. Hatimaye siku ile ilipita ili hali maendeleo ya mama yake yakiwa bado si ya kuridhisha. Siku iliyofuata walirejea tena hospitali kwa ajili ya kumuona mgonjwa. Amerejesha fahamu zake tangu jana usiku, kwa sasa kapumzika, bila shaka atakuwa anawasubiri. Ni vyema mkaenda kumtazama, daktari alisema. Furaha ikamuingia Masumbuko pamoja na mama Salumu, wakaongozana moja kwa moja hadi kwenda kumuona mgonjwa. Walipofika walimjulia hali na kumpatia pole. Wakaongea haya na yale, wakakaa naye mpaka hapo walipofika muda wa kuruhusiwa. Tunamruhusu mgonjwa, sema atakuwa akija kuripoti, lakini tungependa mumsihi apunguze mawazo, na kama huwa anatumia kilevi cha aina yoyote basi apunguze ama aache kabisa. Ale mboga mboga za majani kwa wingi, apunguze kula vitu vya mafuta sana, maana hivyo pia vinachangia kuziba mirija ya kupitisha damu na kusababisha matatizo ya moyo. Asiwe mtu wa hasira, maana presha yake ni ya kupanda kwa haraka. Natumai utakazia yote hayo, maana tayari tumeshamueleza. Sawa dokta, nitajitahidi kuongea naye. Mwambie asiache kuripoti ndani ya hizo siku tulizomsihi. Yamefika dokta, ondoa shaka. Ilikuwa ni maongezi kati ya daktari pamoja na mama Salumu. Walipomaliza maongezi ya hapa na pale waliagana. Mama Salumu akatoka ndani ya ofisi ya daktari kisha akapitia mapokezi na kumchukua mama Masumbuko pamoja na Masumbuko na kurejea nyumbani. Hivi sasa mama Masumbuko na mwanawe walikuwa wawili tu, Wakati huo Mama Salumu alikuwa akiendelea na majukumu yake ya kila siku nyumbani kwake. Mama Masumbuko alimuita mwanae na kumwambia, "Jiandae, vaa nguo za shule kisha tuende shule sasa hivi." Kwa nini mama? Wewe si unaumwa lakini? Pumua, shule mimi nitaenda hata kesho mimi mwenyewe. Nimesema tuende shule usikie? Mama Masumbuko aliongeza ukali. Masumbuko hakuhitaji hata kidogo ya jana yajirudie tena leo. Alijua hasira ni chanzo cha kuuamsha ugonjwa wa mama yake. Ingawa hakuhitaji kwenda shule, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kutii, kwani alitambua wazi endapo angeleta maneno mengi pengine angeweza kumamsha ugonjwa wa mama yake tena. Sasa mama, subiri nijiandae kisha twende. Akatoka kuelekea bafuni huku mkononi akiwa ameshikilia ndoo ya maji. Huko akanawa mikono na miguu yake, akamalizia kichwa na kurejea ndani. Alipofika alipaka mafuta, akavaa nguo za shule. Akatoka chumbani mwake na kurejea sebuleni. Tayari nimemaliza mama, alisema. Haya, tuongozane hadi shule, mama alisema. Lakini mama, kwani wewe ni mwanafunzi? Na kama sivyo, shuleni naenda kufanya nini na mimi? Utajua huko huko, maana umeshanigeuza mie tahila wako. Mama, nitakucholea nyumba kubwa, hata nipo radhi kufanya chochote utakacho. Tafadhali rudi niende shule mwenyewe. Sitaki maongezi ya ziada na mjinga kama wewe. Mama, nitakujengea nyumba siku moja, alafu nitakuwekea mfanyakazi. Kibanda chako cha sokoni nitakitanua na nyumbani kwako nitakuwekea umeme. Naomba usinipeleke shule, nitaenda mwenyewe. Usiniletee ila zako hapa, unadhani mie mtoto? Haya maneno ya kitoto kadanganya watoto wenzio, sawa? Kwanza unakosa gani hadi hutaki tuongozane wote? Wewe si umesema kila siku unafika shule? Ndio mama, mimi sio mtoro, alafu nakwambia urudi kwa kuwa nakuhurumia, bado haujapona vizuri. Hayo maneno yako ya udanganyifu ungekuwa unayatumia kujibu mitihani ya darasani, hakika ungekuwa kidedea. Na huo mdomo wako wenye kisima chenye kutoa chemchemi za maneno yasiyokauka ungekuwa ukiutumia kujihami dhidi ya wale wanaokutoa manundu kila wiki. Hakika ungekuwa mbali sana mwanangu. Ila tatizo lako wewe ni bogus. Ndio mama, mimi ni bogus, ila usiende shule. Na tumekaribia kufika, tafadhali mama usiende basi. Mama Masumbuko alimshika mkono mwanae na kumpeleka ndani ya himaya ya shule. Hata alipofika huko, walipitiza hadi kwenye ofisi ya walimu. Mama Masumbuko akakutana na yule mwalimu wa darasa kisha akaanza kuongea naye. Wakati huo Masumbuko alikuwa amepigishwa magoti. Maongezi kati ya Mama Masumbuko pamoja na mwalimu yalipomalizika, ni hapo sura ya kikatili kutoka kwa mwalimu yule ilipomtazama Masumbuko. Wewe miezi yote hii hufiki shule? Ulikuwa wapi? Mwalimu alihoji kwa sauti ya ukali. Mwalimu, kila siku mimi huwa nakuja shule, Masumbuko alijitetea huku machozi yakimtoka. Ka! Kwa hiyo tunakuonea eh? Mwalimu alisaili. Ndiyo, sijui, hapana, hamnionei. Kitete cha Masumbuko kiliyatoa majibu hayo. Sasa una maana gani kusema ndio, hapana, sijui? Maana yangu ni kwamba mimi kila siku huwa nakuja shule mwalimu, naomba mnisamee. Masumbuko alisema. Alipomtazama mwalimu wake alibaini sura ya kikatili yenye ghadhabu bado ipo usoni mwake. Ni hapo alipomgeukia mama yake na kusema, Mama, tazama mwalimu amenipigisha magoti, unionee huruma mwanao jamani. Mwambie niambie nisimame. Masumbuko alisema huku macho yake ya huruma akimtazama mama yake. Maneno yale yaliwapelekea walimu wote waliokuwa ndani ya ofisi ile wacheke na kuachana na kazi zao na kuangua vicheko. Baadhi yao walipomaliza kucheka waliendelea na kazi zao, lakini baadhi yao walivutiwa na kesi ile wakajiunga na kuanza kuifuatilia. Mjinga sana wewe, tena mwalimu umkange sawasawa hadi akome. Mama badala ya kumtetea alimkandia. Lakini mama, mimi si mtoto wako jamani. Kwani wewe mwalimu unaokuwa naye? Wewe mtoto kimya. Mwalimu alibweka huku fimbo yake ikitua mgongoni mwa Masumbuko. Yala, mgongo wangu mie, nakufa, nakufa jamani.
Fimbo ile moja ya mgongoni ilimpelekea atoe makelele hayo. Yaani hata hujachapwa unapiga kelele? Ngoja nikufunze adabu. Masumbuko kusikia hivyo macho yakamtoka, akashindwa kuvumilia kupiga magoti na kuanza kujisogeza nyuma. Aliasifikiwa na mwalimu ambaye wakati huo alikuwa akimfuata, fimbo ikiwa mkononi mwake. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Masumbuko alizani huenda kujisogeza kwake kungeweza kumfanya mwisho wa siku aweze kufikia mlangoni na atoke nje kisha atimke. Ni kama alisahau kuwa mlango wa kutokea huwa ni mmoja tu, na huko alipokuwa akijisogeza hakukuwa na mlango bali ukuta. Hatimaye aliufikia ukuta na kukosa pa kukimbilia. Yaani nimekupigisha magoti alafu umekaidi na kuanza kujivuta nyuma. Leo nakutoa hayo masikio yote mawili, mjinga wewe. Mwalimu yule alisema, kisha akamsogelea Masumbuko na kumshika mikono yake miwili, huku miguu yake akiunganisha yote na kumfungamanisha na miguu yake. Kitendo kilichompelekea Masumbuko ashindwe kufurukuta ni hapo fimbo zilipoanza kuyasalimu makalio yake. Ukiachilia mbali maji kuwa robo tatu ya mwili wake akiwa kama binadamu, vile vile kitu kinachofuatia kuchukua nafasi kubwa ndani ya mwili wake ni woga. Naam, mwili mzima wa Masumbuko ulikuwa umezungukwa na woga hata kabla fimbo haijatoa kwenye kalio lake. Yeye tayari alibweka zamani. Kitendo hicho kilimuudhi mwalimu na kumwadhibu haswa. Aliita kila aina ya majina aliyoyajua, lakini bado haikuwa sababu. Alipomwita mama yake na kumwambia anakufa, bado hakuona msaada kutoka kwake. Alipobadili jina na kumuita Mungu wake, tena aliita kwa makeke yote. Ati Mungu, unaona jinsi ninavyotaka kuuliwa mimi mwanao? Naomba niokoe. Pamoja na maneno yote hayo, lakini bado hakupata msaada. Viboko viliendelea kutoka kwenye makalio yake. Itaendelea. Haya. Kijana anashikishwa adabu kwa staili hiyo. Ataweza kubadili tabia zake na kuwa mtoto mzuri? Maana tunajua yeye ndo bogas wa mabogas, darasani kuwa wa mwisho kwake ni fahari. Na kama ikitokea yupo kwenye orodha ya mtu wa mwisho, basi analalamika sana na kudai kwamba jina lake limesahauliwa. Kapotea shuleni miezi miwili na nusu sasa, hajaenda. Je, kwa kipigo hiki ataweza kubadilisha tabia zake? Huyu ndo Masumbuko. Baba yake tulimuita maskini jeuri, lakini ngoma itabidi tumuite mtoto mtukutu. Ya, mtoto mtukutu Masumbuko. Usikose sehemu ya 49 kuweza kujua baada ya kipigo hiki bwana mdogo alikuwa na maisha ya aina gani, alibadilika. Tutajua zaidi sehemu ya 49.